Ni tarehe 27 ya mwezi wa pili mwaka 2025, ni siku moja tu toka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kuwapatia wavuvi wa mkoa wa Tanga boti zipatazo 35 za kisasa. Kwa hiyo tumeshawishika sisi kama Stein kuja hapa kuzungumza na baadhi ya viongozi wa wavuvi ambao wanasimamia hapa kuweza kujua wao wamelipokeaje. Nipo hapa na kiongozi wa soko hili la samaki hapa BMU, nipo na kiongozi wa BMU kwa ajili ya kujua mawili matatu. Atajitambulisha ni nani.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Njuga Ibrahim, ni mwenyekiti wa Beach Management Unit Msasani. Kwa suala hili la Mheshimiwa Rais kuwasaidia wavuvi hivi vyombo vya uvuvi ambavyo ni vya kisasa vya fiber ni jambo jema, na pia tunamuombea dua na Mungu amuongezee afya. Huo mradi hapa Msasani tuliletewa sikosei kama kwenye 2023 walikuja hapa, lakini wakakusanya wavuvi wakaelezewa, lakini mwisho wa siku wavuvi walishindwa kutokana na vipengele vile vya ule mkopo wenyewe ulivyo, kwa sababu hapa walivyokuja walisema kwamba boti moja ina thamani ya milioni 34 na laki tano.
Boti moja ina thamani ya milioni 34 na laki tano.
Na laki tano.
Okay.
Kwa hiyo boti moja na milioni 34 na laki tano, lakini ili upewe hiyo boti uwe na dhamana, na dhamana yenyewe ni uwe na hati ya nyumba au uwe na kiwanja, lakini kiwanja chenyewe kiwe kiko kwenye fence, na pia kuna uwe na akaunti ambayo imetumika ndani ya mwaka mmoja. Pia uwe umejihusisha na uvuvi ndani ya miaka mitatu. Kwa sasa wavuvi walivyopiga hesabu zile wakaona, mbona hizi boti tulizonazo tunaenda nazo baharini, sawa, na mpaka boti ikija, mtu akinunua boti yake mpaka akienda kule pengine labda ni milioni 10, jua kwamba ni used ile boti.
Na samani kwa kiongozi. Kwa hiyo manake boti ambazo walikuwa wanazitumia ni boti za kisasa ama ni boti zile ambazo zilishapita muda wake?
Boti ambazo nazitumia ni hizi boti za kisasa, lakini used, zishatumika sehemu fulani ndio zinaletwa huku, mtu ananunua, anaweza kununua labda milioni 5, milioni 6, sawa. Akinunua na mashine yake milioni 5 nayo milioni 6 ni milioni 11 au milioni 12, sawa. Kwa hiyo walivyopiga wavuvi hesabu ile, sasa boti milioni 34 na laki tano, sawa. Mbona kama nanunua boti ile nakuwa na boti tatu, sasa ya nini mbebeshwe huu mzigo wakati kwa boti moja tu? Au kama hiyo nyumba ninayo, kwa nini nisichukue nyumba yangu nikaenda nikaiweka benki nikakopa milioni 11 au milioni 12 nikanunua boti hizi tunazokwenda nazo, ili alafu nibebeshwe mzigo mkubwa huu ambao sijui nitaulipaje. Kwa hiyo wavuvi wa Msasani walirudi nyuma kidogo kutokana na zile bei, ule mkopo wenyewe ulivyokuwa juu zaidi, kwa sababu waliona kwamba sio rafiki kwao.
Asante. Na labda nyinyi kama viongozi, baada ya kuzungumza na wavuvi wa hapa na wakatoa maoni yao kwamba mkopo huu kidogo ni mkubwa, je, mlichukua hatua yoyote labda kuzungumza na serikali kujua namna gani mnaweza mkapunguziwa ni mkopo?
Wao waliokuja pia walipewa ushauri, kwa sababu waliokuja ni serikali, sawa. Wakashauriana na wavuvi, wakachukua changamoto za wavuvi wakaenda nazo. Kwa sasa mpaka sasa hivi imekuwa kimya, unaona bana. Nafikiri mwaka jana kama sikosei, nafikiri uzinduzi ulifanyika Kilwa. Uzinduzi ulifanyika Kilwa, nafikiri hizi boti Kilwa zipo, alafu na pale feri pia zipo, unaona bana, nyingine zinafanya kazi kwa sababu kuna nyingine zimekodishwa, zimekopeshwa zina mita 14. Hizi mita 14 thamani yake ni milioni 120. 14, mita 14. Wale waliokopeshwa ni milioni 100, milioni 120. Sawa? Kuna boti kama ya jamaa, kuna chama pale cha mabaharia wanaita Tafimu, nao pia walikopa. Lakini mpaka sasa hivi hiyo boti bado haijafanya Kazi yote iko pale tu imepaki.
Sawa, na labda mkakati wenu sasa, wewe kama kiongozi mkakati wenu upoje kuhakikisha kwamba tunaweza tukashikana mkono na serikali, kwa sababu tumekuja kuona serikali ina lengo zuri la kuwasaidia wavuvi, kuwatoa sehemu moja kuwapeleka sehemu nyingine, na ndio maana Rais Samia anajaribu kupambana. Kwa takwimu ambazo nimezipitia, takriban boti 120 ambazo zimetolewa kama ulivyozungumza, Kilwa zipo na feri zipo, kasoro hapa nadhani bado hazijafanyaje, hazikufika na kwa sababu ya iko kiasi ambacho mlikuwa mmetajiwa. Sasa mkakati wenu upoje? Je, mnaweza mkazungumza tena na serikali kuhakikisha kwamba mnaweza mkapunguziwa ni mkopo kwa ajili ya kuzipata hizo boti za kisasa, ama mkakati wenu ukoje mpaka sasa hivi kiongozi?
Nafikiri wavuvi bado wana uhitaji wa kusaidiwa. Ila serikali iangalie, kwa sababu pia wanawasiliana na wenzetu ambao wako Tanzania visiwani. Kule visiwani mkopo uko nafuu kidogo, hauna benki wala hauna dhamana yoyote, ni karatasi tu ya mamlaka husika, kama vile sehemu ya kata unapewa barua ya kata, dhamana iko pale, barua ya kata unapewa, unahangaika mwenyewe na mkopo. Kuna vikundi ambavyo ni vya mwani kule vimekopeshwa hizo boti, kuna wavuvi kule wamekopeshwa hizo boti, lakini kwa mkopo nafuu. Mimi nafikiria kwamba ni shauri kwamba huu mkopo wa huku bara ungefanywa kama wale wenzetu kule Zanzibar, ili wavuvi wa huku nao wawe wanafaidika kwa hilo, ili kwa sababu sehemu iliyofikia ni sehemu kubwa sana, milioni 34 na laki 5 sio hela ndogo kwa shughuli za uvuvi.
Asante. Na huu mkopo ni wa kikundi ama anaweza akakopa mtu binafsi?
Huu mkopo uko aina mbili, uko aina tatu. Kwa zile fomu zilipoletwa hapa, kuna mkopo wa mtu binafsi, kuna mkopo wa kikundi na kuna mkopo pia wa kampuni. Zile fomu ziko tatu. Kuna mkopo wa kampuni, kuna mkopo wa vikundi na kuna mkopo wa mtu binafsi. Sasa huu wa mtu binafsi huu ndio unahitaji hati za nyumba. Sasa wakati mimi hapa niko hapa ni kiongozi wa BMU. Sawa, mimi ni kiongozi wa BMU. Nimeanza kusimamia hii BMU toka ilivyoletwa BMU 2011 na ikapewa cheti 2012 tarehe 15. Hicho cheti hapo unachokiona hicho kimetolewa 2012 tarehe 15. Sawa. Wakati inaletwa hii BMU, mimi nilichukua fomu upande wa fedha. Ushanielewa? Lakini kipindi kile bado nilikuwa mdogo na hiki chama kimeletwa na wazee wapo. Unaona bwana, madaraka yale wakapewa wazee. Sisi tukawa tumekaa kwenye sekta nyingine. Mpaka ilivyofikia 2014 mwenyekiti huyu akahama, akaondoka. Kuna vipengele vilifanyika, mwenyekiti akaondoka kwenda zake Lindi. Pale ndipo nilipokaimishwa kule mwenyekiti. Kwa hiyo nilikwenda nayo BMU mpaka ilipofika 2018. 2018 tukaingia kwenye uchaguzi. Tukafanya uchaguzi ndio nikawa mwenyekiti rasmi. Alafu tukaja tukafanya tena uchaguzi 2021. 2021 nikaja nikapita tena. Ushanielewa? Sasa uchaguzi mwingine ulikuwa unatarajiwa kufanywa mwezi wa 9 mwaka huu, mwaka uliopita mwezi wa 9. Sasa kwa vile kulikuwa kuna wimbi la uchaguzi wa serikali za mitaa na sisi bosi wetu ni serikali ya mtaa, ikabidi ule uchaguzi upelekwe mbele kidogo mpaka mwezi wa, wakasema tusubiri uchaguzi upite. Uchaguzi umekuja kupita mwezi wa 12. Na baada ya kupita uchaguzi mwezi wa 12 kukawa kuna wengine nao, kwa sababu huku tuliko tuko chini ya serikali ya mtaa, kule manispaa tuko chini ya afisa uvuvi wa wilaya. Afisa uvuvi wa wilaya naye akasemaje, subirini mwezi wa kwanza ili tukifanya uchaguzi tunafanya uchaguzi wa BMU zote, kwa sababu ndani ya wilaya ya Kinondoni kuna BMU 6. Kwa hiyo wakasema tusubiri kwanza huu mwaka upite, alafu tukifanya uchaguzi, kwa tunafanya uchaguzi mote, tunafanya huku, tunafanya kule, tunafanya kule, tunakuwa tunafanya ili wimbi lina tunamalizia.
Sawa. Na yapi maoni yako kwa serikali mpaka sasa hivi, kwa sababu tumeona kwamba wavuvi bado wana uhitaji na boti za kisasa, lakini wafanye namna kuhakikisha kwamba mnaweza, yani huo mradi unaweza ukawafikia na wavuvi wadogo wadogo. Mawazo yako katika kumaliza mahojiano yetu, mawazo yako na maoni yako kwa serikali ni yapi?
Maoni yangu kama yale niliyosema kwamba serikali huu mkopo ufanye nafuu ili wavuvi wawe wanauweza, kwa sababu au waje Huku wakutane na wavuvi wao kama wao, kwa sababu mvuvi ambaye anatumia boti hizi za mita 7 ana maamuzi yake. Anaweza akawa anataka boti tu, sawa, kitendea kazi anacho mwenyewe. Kwa hiyo washuke huku ili waje wakutane na wavuvi, aulizwe mvuvi wao anataka boti iweje. Ushanielewa? Mvuvi akisema mimi boti yangu nataka iwe hivi, itakuwa ni rahisi, kwa sababu mvuvi wa mshipi, zana za mshipi sio ghali sana za kufika labda milioni 5 au 500,000. Sawa, mshipi watu watatu ndani ya chombo, ile mishipi yao haifiki hata 200,000. Ile mishipi yao haifiki hata 200,000. Sasa leo uje umletee mzigo wa mshipi wa milioni 5, atafanyaje? Hiyo ni changamoto. Kwa hiyo washuke ili waje wasikilize maoni ya wavuvi, alafu ndo watajua kwamba hawa wanatakiwa wasaidiwe vipi ili mkopo uwe nafuu, ili waendane na msaada wa hao wavuvi. Alafu pia tukumalizia, na serikali pia ifanye umuhimu wa kuziangalia hizi BMU, kwa sababu katika huu mkopo uliokuja pia sisi BMU kama BMU tulitarajia tukope, tukaambiwaje vikundi hivi vya BMU havikopeshwi. Sasa kama havikopeshwi na boti ziko nyingi zinatolewa, kwa nini tusipewe? Si tupewe tu moja bana, hii mtafanyia shughuli zenu, na Kawe nao wakapewe fanyie shughuli zenu, Kigamboni nao wapewe moja wafanyie shughuli zao, kwa sababu haya maeneo yote yakiwa yana chombo cha kufikisha mtu baharini, hata ulinzi nao utakuwa uko smart. Ukizingatia sasa hivi tuko kwenye huu blue economy, na blue economy inatakiwa kuanza kulindwa huku chini, bahari ilindwe huku chini kikamilifu kabisa, ilindwe huku chini kikamilifu. Hapo ndo mambo yanaweza yakawa sahihi. Lakini sasa leo sisi tumepewa mamlaka ya BMU kama kudhibiti hivyo vitu, lakini sasa watu wako baharini kule, wao waonaje? Waoni. Kwa hiyo tuko pale pale, uharibifu unafanyika kule, wewe hufiki, mambo yako pale pale. Sasa watupe vile vyombo ili kama hatukufanya sasa tuje tulaumiwe vizuri, kwa sababu mmetaka chombo mmepewa, unaona bwana, mbona mmekaa nacho tu. Na pia hapa tuna BMUs zinapata shida sana kwa upande wa utafutaji wa takwimu, kwa sababu kuna ratiba ya mwaka mzima. Ule mwaka ukiingia tu unatumiwa ratiba. Sawa? Yeah.
ili muweze kutoa takwimu au takwimu zinakuwa zinakuja.
Takwimu uzitafute wewe, kwa sababu ule mfumo umekuja kwamba kila mwezi siku hizi 10. Sawa? Utafute takwimu ili uzitume wizarani kule ziende. Ushanielewa? Sasa kwa sasa hivi kila siku zikienda, weke GB moja sasa hivi, alafu angalia kama itafika jioni. GB moja, iingize GB moja 2100, iweke kwenye simu, alafu angalia kama itafika kesho. Sasa kila siku sisi tuna kazi ya kununua vocha ambayo hatujui vocha hiyo sisi tunaipataje. Ushanielewa? Nimehangaika mimi, mfano kama na BMU nyingi zimebaki na wenye viti, sawa, makatibu, pengine utakuta watu wanne tu. Lakini ukiangalia kwenye daftari la wanachama kuna watu 500. Lakini wanaofanya kazi watu wangapi? Wanne. Kwa sababu gani? Mwisho wa siku mtu kashinda pale mpaka akiondoka anaenda kwa mkea, anaenda kumwambiaje? Na kazi ya kujitolea. Ndio maana kila siku nabaki na watu wanne au wawili au watatu. Ushanielewa? Kukiwa na tukio watu wakiitana, watu wako 400, lakini wakiitana watakuja 20. Bado hamjafanya kitu.
Asante sana. Nilikuwa na kiongozi wa BMU tukizungumza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na swala zima la uvuvi, lakini kikubwa zaidi kulingana na boti ambazo zimetolewa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa mkopo katika mkoa wa Tanga. Kwa hiyo tuna mengi ya kuzungumza, ama kiongozi wa BMU ana mengi ya kuzungumza, lakini kwa sasa hivi tupate tu machache haya. Nafikiri tutarudi tena kwa wasaa mwingine kwa ajili ya kuweza kupata mengi zaidi, lakini kubwa ambalo amelisisitiza kiongozi wa BMU, anatamani kuishauri serikali waweze kupatiwa boti angalau moja moja kwa ajili ya kuwasaidia kwa namna moja ama nyingine. Mimi mtangazaji wako Ikram Hussein kutoka Stein TV. Basi mpaka wakati mwingine, usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili kuendelea kupata habari zetu mbalimbali. Chao.